Yakiwa bado yanazidi kuendelea mambo ya kisiasa, kila mmoja akiendelea kuandika kile ambacho anaona ni sahihi kwake. Hasa wakili Boniface Mwabukusi pia ameendelea kutetea sheria kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwabukusi amesema sheria haitetewi, inajitetea yenyewe. Huwezi kuondoa haki iliyotolewa kikatiba na kisheria kupitia kanuni. Kusaini kanuni za maadili, kanuni wezeshi, kurahisisha ushiriki wa vyama na wagombea na si vinginevyo. Tume ya uchaguzi sio bunge, haina uwezo wa kufuta haki inayothibitishwa na bunge kupitia katiba na sheria. Ni kushindwa kuwajibika. Hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa nikisome comment za wadau mbalimbali, mtu akasema leo kanuni ni kubwa kuliko katiba. Da, Tanzania yangu sijui tunakwenda wapi. Kimsingi haki hiyo inayotolewa na katiba na sheria haiwezi kuondolewa na kanuni yoyote unless otherwise uwepo utaratibu mwingine wa kikatiba juu ya hilo jambo. Tuache kukanyaga katiba kwa makusudi. Lakini mwingine sema sasa mkuu, je, wale 55 wanaweza kuchukua fomu ya kugombea kwa mujibu wa hili andiko, lakini pia si ni kwa wanasusia tu uchaguzi. Mwingine sema naelewa Chadema, naamini kuwa watu makini sana, pia ina wasomi wabobevu wa masuala ya sheria. Chadema haikurupuki kwa maamuzi yao. Mwingine sema chama kimeshakufa hicho, washiriki wengine. Mwingine sema ndio maana Chadema tunasema no reform no election, viongozi walio na mbali, tume imefanya kazi kwa maelekezo. Mwingine sema tume ya uchaguzi sio bunge, haina uwezo wa kufuta haki inayothibitishwa na bunge kupitia katiba na sheria. Mwingine sema ni kweli mnaongea, ila tunajua nani mwenye nguvu, nyie mnaosimamia sheria au hao wanaopitisha maamuzi? Maana naona mnatoa kauli lakini hazitekelezwi na sijui huwa mnafanyaje. Mwingine sema asante kwa maelekezo mazuri msomi, naamini wanaoelewa somo la tatizo la nchi yetu huwa wanawapa vilaza nafasi ambazo hawana uwezo nazo. Mwingine anasema no reform no election, lazima itaongea zaidi kuhusiana hiki ambacho kimezidi kuendelea. Lakini mtu mwingine anasema kwamba wataona cha moto kwa hiki ambacho kimezidi kuendelea na tutaonyesha kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamezidi kutoa maoni yao kuhusiana kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.